Wote ni mbwa. Nitakupa mfano. Mwaka 2022 wakati nipo nje kidogo ya jiji Dar es Salaam, kuna siku nilikuwa kazini zamu, then wakati wa jioni akaja mwanamama akiwa kwenye bajaji, alikuwa mjamzito. Dereva bajaji anadai kuwa ni jirani wa mume wa huyo mama. Mume ameenda shambani, so hata simu alikuwa hana. Sasa wakati tumemuangalia yule mama alikuwa ameshaanza uchungu. Then tukafanya examination, tukagundua nyonga haiwezi kuruhusu mtoto kupita. So tukaingia naye kwenye chumba cha upasuaji kama dharura, kwa sababu mapigo ya mtoto yalikuwa yameshaanza kukimbia. So tukafanikiwa. Baada ya kumaliza, tumetoka koridoni, nilikuwa napita kwenda kunywa maji na muona mtu kasimama nje ya mlango wa theater anafanya gesture fulani za mkono kama anaita. So nikasogea. Kufika pale akaniambia, "Bro, nashukuru, nasikia hivi na hivi na hivi, mmeshafanikiwa. Mke wangu yupo huko na anaendeleaje?" Nikamwambia anaendelea vizuri, by the way tunafikiria kumuita nesi amchukue amrudishe wodini. So ikawa hivyo, jamaa akarudi kukaa kwenye bench. Baada ya muda kidogo yule nesi amemtoa yule mgonjwa akawa ameenda wodini. So baadaye tunatoka tunarudi wodini na mkuta yule baba amekaa pale, baba mtoto amekaa pale kwenye bench. Namuuliza, "Vipi, mbona hujashuka na mgonjwa wodini?" Akacheka, "Hamna, mimi niko sawa." Then akaendelea kukaa, mimi nikashuka zangu nikamwacha. Kushukuru mtoto alikuwa salama, alitoka tu vizuri, aliscore vizuri, kila kitu kilikuwa poa na mtoto alikuwa ni wa kiume. Baadaye natoka sasa, nimemaliza shughuli zangu, nataka niende nyumbani, na mkuta yule baba nje ya gate. Namuuliza, "Vipi bro?" Akaniambia, "Mwanangu, nisikufiche. Nimefuatilia pale issue ya bili, kwenye billings pale nimekutana na deni tunadaiwa 450,000. Lakini hapa unavyoniona mfukoni ni 80,000. 80,000 yenyewe nimeungaunga. So far nilikuwa nategemea niuze mazao, nilikuwa nalima by that time. Niuze mazao nipate hiyo hela, na kuna mtu ameshachukua mazao ameniambia atanitumia pesa Jumamosi." Hiyo siku kumbuka ilikuwa ni Jumanne. So mke wangu nitamtoa au mnaweza mkaniachia then baadaye nitakuja kumtoa. Alikuwa kama ana kitwetwe, amepaniki, amekasirika, yupo kwenye hali ambayo haelewi, lakini anajitahidi kuihold. So katika kitu ambacho labda wanawake wengi hawakifahamu ni kitu au scenario inapokuja pale ambapo mwanaume anashindwa kutimiza jukumu lake ambalo ana uhakika ni jukumu lake, yaani kushindwa kuprovide sehemu ambayo kabisa ni 100% responsibility yake. Of course tunakuwa frustrated sana sana, ni sehemu ambayo tunatoka mchezoni, na unaweza kuona hii scenario sio nzito, sio nyeusi, lakini ikikuvaa utanielewa namaanisha nini. Ikiwa mwanaume upo kwenye situation kama hii and then you have no option, bro, sister, trust me, it is very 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 frustrating. Part 2 inakuja, nitakwambia kwa nini nimesema wanaume wote ni mbwa. Usikae mbali.